Jina naitwa Akif Ali Khamis, mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Usafirishaji Dr. Khalid Salim Mohamed ambaye ni waziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Warsha hii ya leo tumekuja kufunga warsha ya siku 5 ambayo imekuwa hosted na wenzetu wa TASAC, Tanzania Shipping Agency Corporation, lakini pia imekuwa imeandaliwa na wenzetu wa IMO, International Maritime Organization, na funding kutoka World Bank pamoja na SSATP kwa ajili ya kuangalia warsha nzima jinsi gani tunaweza kudigitalize ama kuadapt mifumo katika utaratibu wa kuendesha bandari zetu. Na leo hii warsha hii imeenda zaidi ya siku 5, kumekuwa kuna wawakilishi wa zaidi nchi 12 na wenzetu, nchi yetu ya Tanzania imebahatika sana, hususan mji wetu wa Dar es Salaam kuhost warsha hii ya siku 5 ambayo imekuwa endelevu, na inshallah tunatarajia itaweza kufungua fursa mbalimbali za kuhakikisha tunaikuza Tanzania kwa katika miongoni mwa vitovu vya biashara katika ukanda huu wa Afrika. Lakini pia tumeweza kuangalia jinsi gani system mbalimbali nchi tofauti wameweza kuziadapt na utaratibu gani tutatumia sisi kama nchi, sisi pamoja na wenzetu, na wao pia wamekuja kuangalia nini tulichoboresha upande wetu, nini wenzetu wamefanya, na tunaangalia vipi jinsi gani tunaweza kuadapt harmonization na interoperability ya mifumo yetu, yani jinsi gani mifumo yetu inaweza kusomana taarifa mbalimbali za meli, mizigo ambayo inaingia nchini kwetu, inatoka na nchi mbalimbali, inasaidia katika kuboresha transparency katika huduma nzima za biashara ambazo zinaingia na kutoka, aina ya meli, usalama wa usafiri, usalama wa baharia, usalama wa mizigo mbalimbali ambayo inafanywa biashara. Na tukizingatia Tanzania imekuwa ni lango kuu la biashara Afrika Mashariki, sio tu kwa kuhudumia Tanzania lakini na nchi jirani zilizokuweko, kwa kuna umuhimu wa kuhakikisha na sisi tunaongoza katika kuadapt hii mifumo ambayo inatakiwa na wenzetu, hususan wanaosimamia sekta hii wa International Maritime Organization. Kwa kipekee tumejisikia fahari kama Tanzania kuweza kuhost warsha muhimu kama hii ambayo imeandaliwa wenzetu wa International Maritime Organization na yenye support ya Benki ya Dunia, World Bank. Na kwa hiyo tunaona jinsi gani na sisi hatua kubwa tumezichukua, na licha ya maboresho mbalimbali yaliyofanywa na serikali ya Tanzania, lakini pia kuangalia jinsi gani maboresho ya wenzetu waliofanya nchi mbalimbali, na ni learning process kwetu sisi, ama ni hatua kujifunza maeneo ambayo tuna gap, jinsi gani tunaweza kuboresha, lakini na wao pia wameweza kujifunza maeneo ambayo sisi tumeweza kufanya bora zaidi, na naamini warsha hii imeweza kutuunite na tunategemea umoja wetu kama region ya Afrika itaweza kutusaidia kukua zaidi. Kama tunavyoelewa, Afrika ni katika bara ambalo linaongoza katika ukuaji wa kiuchumi sasa hivi ukilinganisha na mabara mengineyo. Potential yetu ni kubwa zaidi, tuna jamii ambayo ni vijana wengi zaidi, soko la kuweza kukua, rasilimali mbalimbali na bandari ambazo zinaongezeka kutanuka na kuweza kuongeza wigo wetu wa kufanya biashara masoko mengine duniani. Kwa kipekee tunashukuru sana wenzetu walo host event hii, wenzetu wa TASAC, lakini tunashukuru pia organizers IMO pamoja na World Bank na SSATP kwa ajili ya kuandaa warsha hii na kuichagua Tanzania kuwa ni host, na tunatarajia mafanikio waliofanyika hapa wataenda kuwa na mabalozi wa kutangazia nchi yetu huko kwingine panapokwenda. Nashukuru sana.
Salum, mkurugenzi mkuu TASAC, ambao kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliratibu mafunzo haya ya wiki moja ambayo yalianza tarehe 20 na yanahitimishwa leo tarehe 24, ambayo yaliratibiwa na Shirika la Bahari Duniani, Benki ya Dunia na SSATP Africa pamoja na Korea World Bank Fund, ambapo malengo yake yalikuwa ni kuleta uelewa na wa pamoja kwa nchi zaidi ya 12 za Afrika zilizoshiriki mafunzo haya kuhusu umuhimu wa utekelezaji wa dirisha moja la uondoshaji, dirisha moja la kidijitali la kuondosha mizigo bandarini, au kwa kitaalamu wanasema maritime single window, ambao ni sehemu ya utekelezaji wa mkataba wa kimataifa wa IMO unaitwa FAL Convention, ambao kuanzia tarehe 20 Januari mwaka 2024 umekuwa ni mkataba wa lazima, sio tena hiari kwa nchi kuhakikisha kwamba inatengeneza hilo dirisha moja. Kwa hiyo mafunzo haya yalileta kuangalia hali kwa sasa, hali ilivyo Afrika, lakini pia na kutoa uelewa ya utekelezaji wa mkataba huo, masuala gani yanahitajika kufanywa na nchi ili kuhakikisha tunakwenda katika dhima ya utekelezaji wa mkataba huo. Kwa hiyo hapa kwa wiki nzima tulikuwa tuna wataalamu na nchi ambazo tayari zimeshatekeleza mfumo huo, kwa hiyo zilikuwa zina share experience, lakini na expertise wanaonesha utaratibu mzuri wa kutekeleza mkataba huo. Kwa hiyo watu wameengage na wamepewa mafunzo. Kwa hiyo kinachofuata sasa katika kila nchi kujifanyia tathmini na kuona iko wapi na kuhakikisha kwamba hawa tuliowatoa leo ndio watakuwa machampion Katika nchi zao katika kusimamia utekelezaji wa mfumo huu. Na kubwa lililoonekana tu ni kwamba kuna uhasi au wa mabadiliko ya tabia, cultural change ya utekelezaji wa majukumu, lakini sio changamoto za kifedha au za kisheria au za kimfumo, ni ile change, cultural change ya watu katika utendaji kazi kutoka katika manual process au multiple systems kwenda kwenye single window system, na kuhakikisha kwamba taasisi za serikali zinaaminiana katika kushare information, taarifa, katika kushare taarifa kupitia dirisha moja. Kwa hiyo kwa Tanzania pia tuna bahati, tulifanyiwa assessment ya hali ilivyo, need assessment mwishoni mwa mwezi wa tatu mwaka huu, na tumeshapata ripoti kuonesha mapungufu yako sehemu gani. Kwa hiyo tutawekea strategy ya utekelezaji wake. Kwa hiyo mafunzo haya yameleta tija kubwa, na kwa upande wa Tanzania taasisi mbalimbali zimeshiriki, ikipo Mamlaka ya Bandari Tanzania, Mamlaka ya Mapato Tanzania, watu wa Atomiki, watu wa IGA. Kwa hiyo yamekuwa yameingiza wataalamu mbalimbali wanaotumia bandari ya Dar es Salaam, hasa taasisi za serikali, ili kuwezesha tupate hilo dirisha moja na kuwa na mfumo mmoja tu unao process taarifa zote. Na faida yake kubwa mfumo huo ni kurahisisha trade facilitation, kurahisisha urahisi wa kufanya biashara na urahisi wa uondoshaji na uingizaji wa mizigo pamoja na meli katika bandari, kwa sababu taarifa zinakuwa zinachakatwa katika pamoja katika mfumo mmoja. Hilo ndio swala kubwa lilofanyika wiki hii.
Kwa majina naitwa Mwanaulu Isa Mwajita. Mimi ndio mkubwa wa Afrika katika shirika la kimataifa la meli, International Maritime Organization. Tumekuja hapa kwa sababu ya warsha ya kikanda ya mambo ya Maritime Single Window, yani mifumo ya kielektroniki kubadilisha mambo ya documentation katika mabandari. Tumekuwa na nchi 12 na tumefanikisha kwa watu kubadilishana mawazo, kuelezana nchi zinavyojitahidi kuweka mifumo ya kielektroniki. IMO kwa sasa kuanzia mwaka 2024 imekuwa mandatory kuwa nchi zote ziwe na mifumo ya Maritime Single Window na Port Community Systems. Tumeshirikiana na World Bank na SSATP kufanya warsha huu ili tuwe na ushirikiano, nchi zinaweza kusaidika vipi, kwa mfano kusaidiwa kuweka systems ya kielektroniki katika bandari zao. Kwa sasa pia tutakuwa na warsha kama hii katika nchi ya Ghana mwezi wa Oktoba, na tulikuwa na warsha kama hii katika nchi za Abidjan, nchi ambazo zinaongea Kifaransa. IMO inashukuru sana serikali ya Tanzania, muungano wa Tanzania kwa kuweza kutupa nafasi kufanya warsha hii nchi hii.